Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi akizungumza katika mahafali ya 20 ya skuli ya Stone Town International iliyopo Migombani yaliyohusisha wanafunzi wa kidato cha 4, darasa la 6 na maandalizi, amesema kutokana na mchango huo serikali kupitia wizara hiyo itaendelea kuunga mkono na kuzipatia usajili skuli binafsi na kuzitaka kufuata miongozo inayotolewa na wizara. Amesema elimu ni haki ya msingi ya kila mtoto, hivyo ni vyema wazazi na walezi kushirikiana katika kumlea mtoto katika misingi iliyo bora, pamoja na kutoa wito kwa madereva kuonesha moyo wa upendo kwa wanafunzi wanaopanda gari kwenda na kurudi skuli.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatambua mchango na umuhimu wa kuwepo kwa skuli binafsi hapa nchini, na ndio maana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa wizara yetu itaendelea kuzipatia usajili na miongozo mbalimbali skuli hizi ili ziweze kutoa elimu bora.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Jamila Jafar Gulam amesema skuli hiyo imeandaa mpango maalum wa kuhakikisha wanainua kiwango cha ufaulu kila mwaka na kutoa rai kwa wazazi kuunga mkono juhudi hizo.
Wanafunzi hao wanakuwa wanajifunza kwa njia ya kutumia tablet, na si tu kwamba wanajifunza kwa tablet, bali ni kuna mfumo maalum ambao unafundisha zaidi.
Baadhi ya walimu, wazazi na wanafunzi wameelezea matarajio yao sambamba na kuwataka wazazi wenzao kuchangia maendeleo ya skuli.
Tumekuwa tukishajishana juu ya swala nzima la kujituma na kuhamasisha wanafunzi waweze kufanya jitihada za hali ya juu zaidi.
Tunawapongeza na tunawashukuru walimu kutokana na jitihada zao ambazo wanazifanya katika kuwaendeleza wanafunzi wetu. Wasichoke na wala wasione tabu. Pale ambapo panastahiki mchango wetu, basi sisi tuko tayari kujitolea.
Nikiripoti ni Bahasu Ahmad wa ZBC.